Nchi saba zimewataka raia wake kuondoka LEBANON kutokana na hofu kubwa ya vita kamili kati ya ISRAEL na kundi la HEZBOLLAH la LEBANON, huku nchi tano zaidi zikishauri raia wake kuepuka kusafiri kwenda LEBANON kwa sasa. Ubalozi wa Saudi Arabia mjini Beirut uliwahimiza raia wake waliopo LEBANON kuondoka haraka katika nchi hiyo na kusisitiza umuhimu wa kuwasiliana na ubalozi iwapo kutatokea dharura yoyote. Australia siku ya Ijumaa iliwashauri kwa nguvu raia wake kuepuka kusafiri kwenda LEBANON, ikitaja hali ya usalama isiyotabirika sana. Waziri wa mambo ya nje Penny Wong aliwahimiza wa Australia waliopo LEBANON kuondoka mara moja wakati bado kuna safari za ndege za kibiashara. Wizara ya mambo ya nje ya Uholanzi kwenye mtandao wa kijamii wa X iliwasihi raia wake kuepuka kusafiri kwenda LEBANON na wale wanaoishi huko kuondoka wakati bado kuna safari za ndege za kibiashara. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani pia ilitoa onyo la kusafiri na kuwaomba raia wake waliopo LEBANON kuondoka nchini humo, ikisisitiza kuwa hali ya mpakani kati ya ISRAEL na LEBANON ni ya wasiwasi mkubwa. Serikali ya Canada pia imewasihi raia wake waliopo LEBANON kuondoka nchini humo kutokana na ongezeko la mvutano katika mpaka wa nchi hiyo na ISRAEL. Usalama wa Canada nyumbani na nje ni kipaumbele cha juu cha Canada, Waziri wa mambo ya nje Melanie Joly alisema katika taarifa siku ya Jumanne. Macedonia ya Kaskazini pia iliwaomba raia wake siku ya Jumapili kuondoka katika nchi hiyo haraka iwezekanavyo kutokana na hali ya usalama inayozidi kuwa mbaya huko. Onyo hilo lilitolewa baada ya Kuwait kuwasihi raia wake tarehe 22 Juni kuepuka kusafiri kwenda LEBANON na wale waliopo ndani ya nchi hiyo kuondoka haraka iwezekanavyo kutokana na hali ya usalama inayoendelea katika eneo hilo. Mnamo tarehe 5 Juni, ubalozi wa Marekani mjini Beirut uliwashauri raia wa Marekani waliopo nchini humo kuepuka kusafiri kwenda maeneo karibu na mipaka ya ISRAEL na Syria. Uingereza pia iliwashauri kwa nguvu raia wake Jumatano dhidi ya kusafiri kwenda katika nchi hiyo. Balozi wa Urusi nchini LEBANON, Alexander Rudakov, aliwasihi Warusi kusubiri hadi hali itakapotulia, akisisitiza kuwa sasa hakuna sababu za wasiwasi mkubwa na kuongeza kuwa ujumbe wa kidiplomasia unaendelea kufanya kazi kama kawaida na kuchukua hatua muhimu za usalama kwa wafanyakazi wake. Wizara ya mambo ya nje ya Ireland pia ilishauri dhidi ya kusafiri kwenda katika maeneo fulani ya LEBANON na kuwasihi raia wa Ireland waliopo nchini humo kuwa waangalifu sana. Jordan siku ya Ijumaa iliwashauri kwa nguvu raia wake kutoenda katika nchi hiyo, ikitaja maendeleo yanayoendelea katika eneo hilo. Mvutano umeongezeka katika mpaka wa LEBANON na ISRAEL kutokana na mashambulizi ya pande mbili kati ya kundi la HEZBOLLAH la LEBANON na vikosi vya ISRAEL, wakati Tel Aviv inaendelea na mashambulizi yake hatari katika ukanda wa Gaza ambayo imesababisha vifo vya zaidi ya watu 37,800 tangu Oktoba kufuatia shambulio la kundi la Palestina la Hamas. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.